Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد أيها الأخيار، فإن أصدق الكلام كلام الله جل وعلا، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بعدكم شكروا الله سبحانه وتعالى na rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakaomfuata mwenendo wake subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametukusanya ndani ya masjidi hii namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha, Allah jalla jalal ametuwezesha kuhudhuria na kujumuika mara nyingine ndani ya masjidi hii kwa ukubwa wake na ufalme wake Allah. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kama jinsi alivyotukusanya ndani ya masjidi hii atukusanye pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala asituharamishi pepo yake ya rabbal alamin, atukubalie yote katika mizani ya mema yake. Ndugu zangu wa Kiislamu, haina budi ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha akatupa taufiki biidhnillahi jalla wa ala ya kuweza kupata masjidi hii ndani ya mji wa Jabe. Ni taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala ambaye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatuamrisha la in shakartum la azidannakum, ikiwa mtamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala Mwenyezi Mungu atakuzidishieni biidhnillahi jalla wa ala. Wala in kafartum inna adhabi la shadid, wala in kafartum inna adhabi la shadid. Na mkikufuru neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, mkakufuru neema ambazo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametupa, miongoni mwa neema hizo ndugu zangu wa Kiislamu leo kupata msikiti ndani ya mji wa Jabe biidhnillahi jalla wa ala. Muomba Allah subhanahu wa ta'ala atudumishie neema hii biidhnillahi jalla wa ala. Muomba Allah subhanahu wa ta'ala azidi kuipa nuru Uislamu ya rabbal alamin. Ndugu zangu wa Kiislamu, kaifa nastaqbilu Ramadan, namna gani tutapokea mwezi mtukufu wa Ramadhan? Namna gani tutapokea mwezi mtukufu wa Ramadhan? Kana salafu hadhihi al-umma, watu wema ambao walikuwa tutangulia katika umma huyu walikuwa wakijiandaa, wanajiandaa katika hali ya uchamungu, Wanajiandaa katika hali ya uchamungu ili ya kuweza kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kaifa nastaqbilu Ramadhan, namna gani tutapokea mwezi huu ndugu zangu wa Kiislamu, ambao ni mwezi mtukufu, ni mgeni mwema biidhnillahi jalla wa ala, ambaye huwa anatujia mara moja katika mwaka. Masalafu salih walikuwa wakisema ahlan wa sahlan bisiyami ya habiban zarana fi kulli ami qad laqinaka bihubbin muf'ami faqbal allahumma rabbi sawmana thumma zidna min atayaka alhasanat. Ndugu zangu wa Kiislamu, tutapokea mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Njooni tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kuufikia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan. Inna ad-du'a ayuha al-akhyar, hakika dua ambayo utainua kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuwafikishe akujalie uweze kudiriki mwezi wa Ramadhan. Pana wengi ambao walitamani kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini qaddara Allahu wa ma shaa faal, Mwenyezi Mungu akupenda akawafisha kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumilie Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, atuwafikishe kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, lianna ad-du'a min al-ibada, kwa sababu dua na kumwomba dua na kujikurubisha mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuiomba dua ni moja miongoni mwa ibada ambazo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anazipenda. Tujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala ili tuweze kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Ya Muhammad, pindi waja wangu watakapokuuliza kuhusiana mimi Allah subhanahu wa ta'ala, waja wangu watakuuliza kuhusiana mimi Allah, waambie ya Muhammad, waambie fa inni qaribun, hakika mimi Allah subhanahu wa ta'ala niko karibu ya waja wangu. Tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo watu dua wameidharau, mtu hana muda kuikaa chini amlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inni qaribun, hakika mimi Allah subhanahu wa ta'ala niko karibu ya waja wangu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, ninamjibu kila mja kwa kile ambacho atachoniomba mimi kwayo Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala huwa anakasirika akiona mja wake hamlilii na muombi Allah subhanahu wa ta'ala, anakasirika Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu wa bunayya adam hina yus'alu yaghdabu fas'al Allahu alladhi abwabuhu la tuhjabu. Mshairi anakuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anakasirika akimwona mja wake hamlilii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa bunayya Adam, na waja wa Mwenyezi Mungu, pindi utakapomuomba sana mja wa Allah, ukimuomba sana sana sana, huwa anakuwa mwenye kukasirika kwa sababu anamweniuzi. Fasalillahu alladhi abwabuhu la tuhjabu, mlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye milango yake haifungi Subhanahu wa Ta'ala. Kaifa nastaqbilu Ramadan, namna gani tutapokea mwezi mtukufu wa Ramadhan? Mgeni anakuja kutingilia, ndugu zangu wa Kiislamu. Taalu taalu linastaqbila hadha ash-shahr bitawbati as-sadiqati ma'a Allah jalla wa ala. Njooni tupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma ajmala wa ma arwa'a an yatuba al-'abdu ila Allah jalla wa ala. Hamna jambo lizuri wala ibada nzuri kama mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahma qassarta min adh-dhunub, hata utakuwa umefanya madhambi aina gani, Mwenyezi Mungu anampenda ambaye atakayerejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qul ya ibadiy alladhina asrafu, qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Qul ya Muhammad, waambie waja wangu ambao Walikaoni asi mimi Allah subhanahu wa ta'ala, wakayafanya madhambi, wakanikosea mimi Allah, waambie, niwaambie nini ya Rabbal alamin? La taqnatu min rahmatillah, msikati tamaa katika rehema zake Allah, usikati tamaa katika rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Umeikimbia misikiti muda mrefu, muda mrefu katika maasi, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anayasamehe madhambi yote biidhnillahi jalla wa ala. Wasari'u, Mwenyezi Mungu anasema wasari'u, harakieni subhanahu wa ta'ala, harakieni maghfira yake Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ina ukubwa wa mbingu na ardhi biidhnillahi jalla wa ala. Hamna jambo lizuri Waislamu, kuanzia leo jiandae na kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kufanya istighfar nyingi, kwa kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mlilie Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na ukimwambia ya kwamba ya Allah, narejea kwako na wala sitorudia katika madhambi tena biidhnillahi jalla wa ala. Na hii ndio maana ya ayatullah. Aya Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Taubatan nasuha, Umar radhiyallahu anhu anasema an tatuba ila Allah jalla wa ala wa an ta'zima an la ta'uda ila dhanb. Enyi ambao mlikuwa muamini Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu anasema tubu ila Allah, rejeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rejeni kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Vijana wenzangu, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata umeyafanya madhambi aina gani, rejea kwa Allah na uweke nia ya kwamba biidhnillahi jalla wa ala sitorudia tena katika yale maasi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ametuharamishia biidhnillahi jalla wa ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa ambao watakaodiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan wakaufunga katika hali ya afya na amani, na aturuzuku riziki za halali ya rabbal alamin. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina fastaghfiruhu innahu yaghfiru dhunuba jami'a. الحمد لله الذي خلقنا ورزقنا ولم يتركنا هملا بل أرسل إلينا رسولا فمن أطاعه دخل الجنة ومن عصاه دخل النار. ثم الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakaomfuata mwendo wake mpaka siku ya Kiyama. Kaifa nastaqbilu Ramadhan, namna gani tupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ndugu zangu wa Kiislamu, njooni tupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani Waislamu kwa nia ambayo ilikayokuwa njema. Safisha nia yako biidhnillahi jalla wa ala, weka nia yako vizuri biidhnillahi jalla wa ala, ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani nikiudiriki mimi nitakuwa katika hali ya ibada, nitakuwa katika hali ya kujikurubisha mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. I'zim min al'an, kuwa na nia kuanzia hivi, panga barnamiji yako biidhnillahi jalla wa ala. Nataka mwezi wa Ramadhani uwe tofauti na miezi mingine biidhnillahi jalla wa ala. Mwezi wa Ramadhani uwe tofauti na Ramadhani zingine, ili kwa kujikurubisha mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hii ni fursa ambayo amekuletea tena Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye atakaudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Man sama Ramadhan ila Ramadhan, mtu anasema atakayefunga Ramadhani kwa Ramadhani nyingine, na atakayekwenda umra kwa umra nyingine, na atakayefanya haji moja na akaenda akapatanisha haji nyingine biidhnillahi jalla wa ala, kafaratun, ni kafara ya kusamehewa madhambi kwa yule ambaye atakuwa hakuyafanya madhambi makubwa makubwa. Na yule ambaye aliyafanya madhambi makubwa makubwa inabidi alete tauba, alete masharti ya tauba, aweke nia ya kwamba hatarudia tena, aachane na yale ambayo alikuwa ndani biidhnillahi jalla wa ala. Masharti ya tauba yote yakamilishe, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuwafikisha tudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kwamba tumepunguza madhambi, kwa sababu madhambi Waislamu huwa yanamfanya mtu anakuwa mzito katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madhambi yanamfanya mtu anakuwa mzito katika kujikurubisha mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana hamna jambo lizuri kama hilo Waislamu. Miongoni mwa mambo ambayo inabidi tuyafanye ili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuona amekuchagua wewe kuwa miongoni mwa watu ambao waliodiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani au wataudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama jama'na fi hadha al-makan an yajma'ana ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutujalia kuwa miongoni mwa watu ambao wataudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana min khairi fima a'tait, wa qina sharra ma qadait. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عازبا إلا زوجته، ولا مريضا إلا شفيته. اللهم أصلح شباب المسلمين، وأصلح بنات المسلمين، وأصلح رجال المسلمين، وأصلح نساء المسلمين، وردهم إلى دينك ردا جميلا يا رب العالمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.